Jesa, bwana, na kuleta mpaka ulimwenguni hapa tunakutana na mwanadada anaitwa Meli. Yaani mwanadada anashangaa mlango umegongwa lakini mlinzi wake amuone, kabidi amuite. Loi, Loi. Una shida gani? Uone kwamba mtu anagonga lakini hujafungua mlango. Ambia, oh mama, sorry nilikuwa nimelala. Achana mambo yako ya kulala. Hebu kafungue hapa mlango. Kwa mshikaji kabidi aende kufungua mlango. Acha mtu, hey, una shida gani? Oh, naitwa Camelia, ni mfanyakazi wa hii nyumba. Okay, sawa, ngoja kwanza. Ikabidi mshikaji afunge kwanza mlango na kumuuliza bosi wake, vipi? Kuna bosi, kuna mfanyakazi amekuja hapa. Oh, achana, mfungulie mlango. Ikabidi mshikaji afungue mlango pale. Kufungua, okay sawa, hamna shida, karibu. Kwa bidada Camelia akawa amesharuhusiwa, akamwambia okay, nifuate. Kwa kabidada japokuwa ni katoto ila ni kabosi, yani bosi ni bosi, haijalishi ni katoto au la. Kwa mshikaji ikabidi apoe zake. Mshikaji ni gateman, yani Loi. Kwa bidada akawa ameingia ndani kuna Camelia na ameniambia, oh sawa, karibu sana. Kazi utafanya, kila kitu kiwe sawa. Kwa mpaka hapa kazi umeshaanza rasmi, ila umeona kwenye nyumba nadhani kuna kakangu yule pale, picha yake ile pale, ila kwa sasa hayupo. Kwa ni mtu ambaye muda wote kuanzia sasa atakuwa anakuja, ila kwa sasa yuko nchi za nje, hamna shida. Hapa mimi ndio msimamizi wa hii nyumba na kila kitu. Kwa usiangalie umri wangu, kikubwa fanya kazi iliyokuleta na zingatia muda wako wa kazi, kila kitu kiko poa. Kwa wakawa wanacheka pale, wanaenjoy. Camelia akamwambia okay sawa, ngoja mimi niendelee na majukumu yangu. Sasa hivi hivi? Anambia yes. Oh. Mwanadada Malia akawa anashangaa, kweli mchapakazi anaanza leo leo. Mshikaji leo akiwa amepoza akashangaa mlango anagonga kwa vurugu. Hey, anagonga mlango kwa vurugu. Mshikaji akabidi afungue. Vipi? Wewe nipishe, hebu nipishe niingie. Nikupishe uingie vipi? Wewe nani? Nani nani? Wewe ni nani na una shida gani na umefuata nini humu ndani? Yaani mimi nani naweza, oh vipi? Yaani wewe haya kuhusu. Sio masuala ya kuniuliza uliza. Mshikaji abaki anashangaa, bidada anaongea hadi sio. Mshikaji anasema, nitakuwa ufuate sheria za mlinzi. Mimi mlinzi na sheria zangu, nitakuwa ufuate sheria. Mdau anabishana bishana, Malia akawa anafika. Oh Malia, vipi? Malia, oh kuna tatizo gani hapa? Ambia, oh wewe ndo Trisha. Yes, mimi ndo Trisha. Oh, kama wewe ndo Trisha, kaliambia wow, it's so beautiful. Mshikaji abaki amshangaa, oh sawa. Vipi? Safari inasemaje? Safari iko poa. Akamwambia kwamba Loi abebe mzigo. Oh, hapana, hapana, hapana. Mzigo ndajibebea mwenyewe. Oh, hapana, usiwaze Trisha. Hiyo ni kazi yake, ndo analipa kwa ajili ya kazi. Amna bwana. Trisha anajiweza yeye mwenyewe kujibebea vitu vyake. Kwa Trisha kama amegoma kubebewa mizigo yake pale, ila mshikaji anashangaa, bado amekuwa mpole ghafla, lakini alikuwa anamwashia timu. Anasema okay, achana, lakini alikuwa anataka niharibie siku yangu. Poa, achana naye. Kabidi tu mshikaji apoe zake hapa, ni ale chafu pose. Maana alikuwa amekula usingizi hapo ni kama wamemharibia. Wakafika ndani huko ni Trisha na Malia, ambia, oh vipi? Mambo hapa nyumbani anasemaje? Mambo yako poa kabisa. Kabidi kwamba Camelia awaletee vinywaji. Kwa oh, akawa Trisha akampewa kinywaji pale, akamwambia, oh Trisha, huyu anaitwa Camelia, ndio mfanyakazi wetu humu ndani. Oh Camelia, hamna shida. Sawa sawa bosi, hamna. Oh mimi unaweza ukaniita Trisha. Hivyo tu, maana usiniite mama wala niniite Trisha. Kwa hiyo Trisha akamwelekeza kwamba huyu bidada, Malia akamwelekeza kwamba Camelia, Trisha ndo mpenzi wa kaka yake ambaye alimuonesha, ambaye yuko saizi mambele, huyu ndo mpenzi wake anaitwa Trisha. Kwa hiyo amheshimu kama madam wa hii nyumba. Kwa hiyo Trisha akamweka kinywaji chake pale, anamuonesha Malia zawadi. Oh, nimekuletea zawadi. Hebu kwanza iangalie kama utaipenda zawadi yangu. Wow, perfume. Yes, perfume. Ambia wow. Yaani napenda tukao mwanamke unanukia. Si unajua Malia nitakao unukie, eh? Sasa wow, yani ninavyoipenda perfume hadi sio. Yaani hapa nimefly kinoma noma. Yaani umegusa sehemu yangu ambayo napenda. Yaani kiukweli perfume mimi nazipenda, yani sikwambie tu kiukweli. Yaani hapo umenigusa. Okay sawa. Ngoja kwanza mimi niende nikaendelee na mambo yangu. Kwa chumba ushaonyeshwa na kila kitu kiko poa. Kwa Trisha akabaki mwenyewe hapa anaendelea kunywa kunywa juisi nini. Upande wa pili hapa tunamuona Trisha akiwa na Camelia, ambia oh, naomba upokee zawadi yangu basi. Bidada anachungulia, Malia anachungulia. Yaani kwamba huyu mdada anafanya roho nzuri, please naomba upokee Camelia. Trisha alikuwa anampa Camelia zawadi, lakini Camelia alikuwa anakataa, hapana bwana ukikataa. Yaani ukikataa utaniumiza. Kwa hiyo yani Malia alikuwa anaenjoy sana kuona Loya ana roho nzuri kinoma noma. Yaani mpaka kuna mtu anamjali mfanyakazi, ni mtu ambaye ana roho safi. Kwa baada ya kupokea Camelia zawadi, Trisha akawa ana sepa zake. Upande wa pili kuna kutana na Loya anafokewa na bosi mtoto, yani Malia ambia vipi? Gari hujaosha. Nilikwambia uoshe gari lakini hujaosha gari. Vipi? Shida yako ni umechoka kazi? Muda huo huo akawa anatokea Trisha, oh Malia, kuna shida gani hapa eh? Tatizo nini? Mbona mnapiga makelele afu namfokea kijana wa watu? Kafanya nini? Angalia, nimwambia aoshe gari lakini hajaosha gari. Mimi nashindwa kumuelewa. Sijui kuchoka kazi, sijui nini kinachomtoa. Yaani anapenda kukaa kulala muda wote. Kazi hafanyi kwa usahihi. Shida nini? Oh, umechoka kazi. Hapana, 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 hapana Malia, eh? Hawezi kurudia tena. Yaani wewe msamehe tu, nadhani ataosha. Ataosha, maki hajaosha. Vipi? Loi, Loi, eh? Si utarudia tena. Ndio, siwezi kurudia tena bosi. Yaani ukinisamehe Malia, siwezi kurudia tena bosi. Usimuona sasa. Amesema hawezi kurudia tena. Kwa bidada Malia akamwangalia, okay. Kwa Trisha alikuwa ameshamwambia Loi Sema asante ma, usiniambie mimi asante. Muombe huyo hapo asante, maana ndo aliokutetea, maana leo ulikuwa kibarua kimeota nyasi. Oh, sawa ko Loi, nimekuletea na zawadi hapa. Naomba upokee zawadi yangu. Asante na wewe kwa kunishukuru. Kwa bidada ni ana roho safi kiukweli, Trisha hadi sio poa. Okay. Kwa nadhani endelea na kazi yako, muoshe bosi wako gari yake basi. Kwa Loi ikabidi chap chap achangamke, maana amwambia amepona leo bila wewe. Nilikuwa namwashia moto. Hapana bwana, sio nawafanyia hivyo. Kwa hiyo tukaenjoy ndani, tenzao. Lakini upande wa pili hapo tunamuona Loi ananyatia. Sijui Loi ananyatia ni mlinzi kilungu, yani mlinzi ana fimbo. Je, kama jambazi wana binduki? Haijulikani. Mshikaji ananyatia. Sijui anataka kupiga, anataka kumpiga, lakini alikuwa ni mwanadada Kamili. Ambia, "Hey, Kamili, kumbe ni wewe?" Ah, ambia yes. Ni mimi. Unafanya nini hapo eh? Kipi kinakuleta saizi usiku? Nasafisha safisha madirisha. Simuona madirisha yamechafuka. Kwa nasafisha safisha. Oh, hamna shida. Kwa mimi hapa nipo kwa ajili ya ulinzi, si unaona eh? Ah, hamna sawa. Vipi? Unaitwa nani? Akamwambia, oh, mimi naitwa Kamilia. Oh, Kamilia, sawa, una jina zuri, lakini vipi? Bosi wako anaitwa? Oh, bosi Trisha, new madam, yani yule ndo madam wa nyumba anaitwa Trisha. Kwa akana mpa mahala. Oh, vipi? Lakini unamuonaje? Ambia, ah, yuko poa. Sawa, maana mimi ndo nafanya ulinzi hapa nje na hii fimbo. Kwa ulinzi hapa umeimarishwa kwa kila kitu. Kwa muda wote ukitaka kutoka nje, we toka. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwalinda. Kwa nadhani nikutakie tu usiku mwema. Mshikaji akana mwaga bidada hapo. Kwa mshikaji anafanyia ulinzi kafimbo wako sio kamfagio. Kwa mshikaji ni shoti anazinga. Upande pia unaona bidada anaongea na baby wake, yani boyfriend, mtu ambaye yuko mambele, akamwambia, oh kipenzi, yani nimekumiss kweli mwenzio. Oh, Kamili akana kuja ambia Trisha, oh sorry baby, nakupigia dakika chache nyingi. Wewe umenihitaji? Yani umenihitaji? Nimekuita Trisha. Hey. Yani unaniita mimi Trisha? Trisha, mimi naitwa Trisha. Yani uko serious unaniita Trisha? Yani hauoni hata aibu na roho yako haikusuti wala dhamiri yako haikusuti. Mimi si Trisha, naitwa ma, niite mama. Lakini wewe ndio inaniambia nikuitage Trisha. So nilikwambia, yani ukimwona Malia ndio niite hivyo. Kwa yani mimi ni bosi wako kwenye hii nyumba na mimi ndio madam wa hii nyumba, yani mimi ndio mama mwenye nyumba. Usiniletee dharau. Wewe ni mfanyakazi tu, kwa naomba ufuate sheria yako. Niite ma. Sawa, ndakuita mama, hamna shida. Yes. Kwanza kama unanuka hivi, hebu naomba unitokee hapa, nitokee. Kwa bidada toka. Bidada akawa amefukuzwa. Yani Trisha ni mtu ambaye ni kisanga, kumbe leo nyepesi anajivisha tu, anajidai kondoo kumbe ni chui. Yani ni bonge la chui, ni mdada ambaye ana roho mbaya kinoma. Kwa baada ya bidada kusema hapa, unaona upande wa pili Trisha na Malia wakiwa wanapata msosi, yani wanapata msosi. Malia anambia, oh, yani msosi wa leo ni mtamu kinoma. Msosi ni mtamu. Yes. Hebu kwanza na mimi nionje, hebu kwanza nionje. Maana umeusifia kweli. Ambia yes. Amepika nani? Kamilia mwenyewe. Akasema kama Kamilia akapika basi ngoja na mimi niuonje. Maana kwa hivyo usifia hadi sio poa. Kwa muda huo bidada anaonja, Kamilia akanafika, wow. Yani Kamilia unajua kupika hadi sio poa. Yani upishi wako nimeupenda. Okay, kama vipi? Hebu kachukua chakula tuje tujumuike pamoja. Wewe unasemaje Malia? Oh, sawa. Kama Trisha ameshasema nawe kachukua msosi, Kamilia tuje tujumuike meza moja. Kwa hiyo ikabidi Kamilia akachukua msosi wake jikoni aje ajumuike na mabosi zake. Yani hao wawili ni mabosi wake, mtu na wifi yake. Kwa ukimwangalia hapo Trisha anajichekesha tu kwa Malia, ila ana roho mbaya sio poa. Yani roho mbaya ambayo haijawahi kutokea duniani. Kwa hiyo ikabidi Kamilia achukue msosi wake pale, kipilau chake na kipaja cha kuku, anakaa pale mezani anajiambia, yani wewe Kamilia unajua kupika hadi sio vizuri, tukao tukufungulie kile restaurant bwana. Yani wewe unapikia watu msosi wanakula wanaenjoy, tuna make make viela. Wewe unasemaje? Kwa hiyo yani wakawa wanaenjoy, yani bidada anamsifia Kamilia hadi sio poa, anamwambia ni Malia mmepata mfanyakazi mzuri, yani ana roho nzuri, yani watu wote humu ndani isitoshe mna roho nzuri kinoma. Kwa upande wa pili Kamilia hapa akiwa jikoni, yani anapika pika nini mambo yako poa. Akaja kwamba Trisha, hey wewe nini umefanya pale? Nini umefanya? Wewe ni kichaa, wewe ni chizi. Oh, mama nini? Unajua ulichofanya? Wewe ndio kujumika meza mjini. Hapana mama, wewe ndio ulinikaribisha, nilikataa. Oh, kwa hiyo akikuita na wewe unakuja. Yaani hata kama ni mtego unakuja. Wewe una level ya kula na mimi meza moja. Wewe level ya kula na mimi meza moja hauna kabisa kabisa kabisa. Level yako ni kulia jikoni, tena huku huku kwenye masizi. Hamna kitu ambacho sipendi kama kile. Hata nikuite vipi usiguse meza ambayo mimi nalia. Wewe ni sawa madam. Yaani wewe ni mfanyakazi, wewe ni takataka. Okay, sawa. Umeshanichafulia siku yangu. Naomba unitengenezee juisi. Sasa hivi nataka juisi. Oh mama, juisi ya matunda gani? Wewe nataka juisi ya maembe. Naongea na wewe unaongea. Inicho tunapenda kubishana mimi, ndio hicho. Nikishaongea naomba unifanyie muda huo huo.
Yani akamwambia, yani kwanza sijui umekaaje, yani mtoto wenyewe umekaa kitakataka. Afu sio mimi nilokuleta hapa. Kwa yani Trisha ana kauli chafu kinoma. Kwa Trisha hapa akiwa anaongea na simu, oh kipenzi, yani nimekumisi my love, yani darling natamani nikuone muda wowote. Kwa akawa analeta msosi, maana Trisha alikuwa anataka juisi, kwa kabidi amletee juisi yake hapa, ni muda huo huo, anamwambia dakika 3 zisiwe nyingi. Kwa baada ya kumletea juisi yake pale, akawa anaongea ongea, anasema akamwambia, oh kama mimi naondoka. Kwa Kamili akawa ametoka zake. Trisha anaongeongea na simu pale, yani kipenzi, sijui yani nimekumisi jamani, yani huko ulikuwa mia oji kipenzi kweli mwenzio, yani huku sitamani kukuona, yani natamani kukuona maisha. Wewe hey Kamilia, juisi gani? Ujinga gani unaniletea huu? Yaani upo mbavu, glasi ndio kuniletea mimi. Glasi ya kupewa gani unaniletea mimi? Sio mgeni. Glasi gani mbaya hivi? Akawa anapiga makelele kinoma. Muda huo Malia akawa anafika. Kuna shida gani? Maana Trisha alipaza sauti hadi sio poa. Kuna tatizo gani limetokea? Malia, hamna shida. Nadhani tulipishana tu kidogo na Kamilia. Oh, yani mtanitia pressure moyo, mimi na ugonjwa wa moyo, kama kelele kelele huwa sifaki. Oh, hamna shida na shida. Yani nimwambia tu niletee juisi ya baridi, akaniletea moto moto. Shika ko. Ni swala ambalo tukuelewana. Sawa madam, hamna shida. Yani hatukuelewana tu ila tupo sawa. Oh, basi mwe mnaongea vizuri hata sauti ziwage chini. Ko, yani Trisha akawa anajichekesha chekesha pale, yani anajichekesha chekesha sio poa. Kwa upande wa pili huku Kamilia anaenda kumpelekea mshikaji Loi msosi. Loi anaminyaminya kisimu chake pale. Kwa anambia, oh Kamilia vipi? Naona umeniletea diko. Kwa mshikaji akampewa msosi wake hapa, ni msosi wa nguvu. Anambia, oh asante. Nashukuru kwa msosi. Vipi? Lakini uko poa, maana naona kama hauko sawa. Uko poa kabisa eh? Ah, mimi niko poa. Sidhani kama uko poa, yani sijauzefu. Ah, si unajua nilala kiusingizi usingizi hichi, ndo maana macho hayako poa. Sawa bwana, kama uko fresh amna shida. Kwa hiyo yani hapo alipo Kamilia wametoka kumzingua humo ndani na Trisha. Yani Trisha in short amemzingua. Ah, si unajua bwana, yani viusingizi usingizi mtu ukilala. Kwa hiyo yani lazima hata mtu akikuangalia anaona kabisa macho yako hayako poa. Ila in short mimi niko poa. Mshikaji akasema poa, yani mshikaji Troy hakutaka mambo, akasema kama uko poa fresh. Kwa hiyo nikutakie tu usiku mwema. Bidada akawa anasepa zake, yani anaingia ndani. Mshikaji okay. Mshikaji ikabidi apige msosi, maana huo sio wajibu wake. Bidada siku nyingine tunapo tunamuona Malia akiwa anasoma soma yake. Yani hapo ana solve mase. Mase hazipandi mpaka kichwa kinamuuma. Unapojua mase bwana. Kwa hiyo Trisha akamfika, oh Malia vipi eh? Naona unafanya nini? Naomba leo tutoke tuende shopping. Naona unafanya nini? Niambia, ah, nipo kusolve mase, yani hapa zimenibaluza kinoma. Oh sawa bwana, naomba leo nilikuwa naomba nikutoe out. Unajua tumekaa sana kwenye hii nyumba bwana, tujatokepo tutoke out. Naomba tutoke out. Ambia, oh, sijua anafanya homework hapa. Kwa nadhani siwezi kutoka, niko kufanya homework kwa. Oh, lakini hamna shida. Nadhani mwambie Troy akupeleke. Mwambie Troy. Troy anipeleke mi Troy yule. Oh, unamdharau Troy? Troy ni dereva mzuri sana. Wewe nenda na Troy. Kwa hiyo bidada akawa amekabidhiwa yani aende na Troy. Kwa akamwambia okay sawa. Ila Troy ni good driver, ni driver ambaye ni hatari sana. Troy wote humu ndani tunamwaminia. Wewe Troy huyu mlinzi ndio aniendeshe mimi? Aha, yani wewe tatizo lako unamdharau. Yani usimdharau. Troy ndio mtu ambaye anaendesha mtu yote, hata kaka akiwepo ndio huwa tunamtumia Troy kutuendesha. Mwenyewe asiendeshi gari, anaendesha Troy. Okay sawa. Kwa vile wewe ndio umesema unamwamini sawa. Kwa hiyo nikuletee zawadi gani eh? Zawadi gani nikuletee? Ambia, zawadi yoyote ile utakaona tu inanifaa wewe niletee. Okay sawa, mimi ngoja nikuache. Kwa hiyo bidada Trisha akawa anaondoka zake pale. Trisha yani in short anatoka anaenda out. Kwa hapo naona upande wa pili hapa Troy alimuendesha bidada mpaka kumfikisha sehemu ambayo anataka. Troy anamfungulia yani hapa. Trisha anapenda ubosi hadi sio poa. Trisha anambia oh sawa. Loi, kwa naomba ukae hapa hapa nje. Yani usiende sehemu yoyote. Usitoke hapa, mguu wako usinywe. Oh mama, lakini hapa nje jua kanaweza nikaingia kwenye gari. Wewe kichaa kwenye gari. Oh, sawa mama, sawa, hamna shida. Kwa hiyo ikabidi Loi ameambiwa akae hapo hapo kwa jua kali inabidi apigwe na jua. Kwa hiyo Trisha votoka, katoto kamwambia, we. Unagusa gari langu la bei, kuna shida gani? Unagusa gari langu unajua, mama, ni mtoto tu anaomba msaada. Mbona wewe akaangalia kwanza watu. Yaani wewe unaniongelesha mimi. Kwa mimi ninachofanya nakosea. Hapana mama, hujakosea. Ni mtoto anaomba msaada. Wewe usinipande kichwani. Msaada, unajua gari langu mshikala bei gani? Usiseme msaada, unajua msaada wewe. Tena mimi ninavyoongea sipendi mtu kuingilia takataka kama wewe. Wewe ni mbwa, ni waste, takataka mkubwa wewe. Unaingilia mambo yangu yanakuhusu. Stupid wewe. Mshikaji ametolewa shombo hadi sio poa. Kwa sasa kweli huyu bosi huyu. Wewe kijana vipi? Njoo chukue hii hapa. Una shida gani? Mamako yuko wapi? Mama yupo kule. Ana tatizo gani? Okay sawa. Chukua hii hapa bwana, ndio ile nilionayo mimi leo. Kwa nenda kwa mamako. Kwa hiyo yule mshikaji akawa amempa yule chali hela. Yaani bidada Trisha ana roho mbaya kinoma noma. Upande wa pili hapa tunamuona Maria akiwa na Kamili, yani wanasoma soma pale, anamsaidia masuala ya masemase. Kwa kama amekuja pale Trisha, oh Kamilia, naona nimewaletea mazawadi, bonge la mazawadi. Kwa mani Kamilia alivyomuona tu akampata mawenge, maana anajua Trisha kisanga, yani hapo alipo kisanga. Leo amemfikishia pale, oh naomba ushike hela. Leo ichukue hela. Asante mama, hela za nini? Ambia yani umeniendesha salama, yani umenifikisha nyumbani poa kabisa. Kwani yani Trisha akiwa nyumbani na Maria anajidai ni mwema sana. Hadi mshikaji Loi akawa ameshangaa, huyu ananipa pesa tu, mtoto kumgusa alimtukana kinoma noma. Yani Maria kweli nimepata wifi. Yani hapa alipo nimepata wifi kinoma noma. Yani wifi mwenye roho nzuri. Kwa Kamili alivyoona tu vile, akabidi ajisepee zake bwana, usiniletee balaa. Akabidi asepe, oh unaenda wapi Kamilia? Kuna zawadi zako za kutosha. Ambia, asante asante madam, asante. Mimi nadhani sihitaji zawadi yote. Umeanza sasa. Kwa nini usitake zawadi? Mimi nakupa zawadi unaona mimi mjinga? Hapana, naomba upokee zawadi. Kwa asante asante asante, nashukuru kwa nashukuru. Ambia ikabidi kwanza Maria ambie chukua zawadi bwana, mtu amekutoka huko, ametoka out, amekuletea zawadi, maana yake anakupenda. Kwa hiyo naomba uchukue zawadi. Kwa ikabidi afuze. Baada ya kumwongea tu Maria amesema, ikabidi Kamilia achukue hiyo zawadi, ambie oh asante mama, asante. Kwa ikabidi Kamilia asepe zake, maana anajua Trisha kwamba ni kisanga. Trisha ni kisanga na nusu, hamna cha upendo wala nini hapo alipo, anajifanyisha tu kwa wifi yake, mradi tu uliambia oh nimekuletea zawadi, ni bonge la perfume lingine. Yani hiyo ni bonge la perfume ambayo inanukia, yani ukiwa sehemu watu wanajua uwepo wako, na laba kali hiyo nimekuletea. Oh kwa laba hii yangu, ambia yes, zote hizo ni zawadi zako wewe mwenyewe. Haya bwana, nashukuru kwa mazawadi. Kwa mimi ngoja niende kumalizia malizia kusoma. Sasa ngoja mimi niende chumbani kwangu. Ikabidi Trisha asepe zake pale, akamwacha Maria anajisomea. Upande wa pili huku kwa Kamili anaangalia angalia. Yaani wewe amenipa nguo hii? Sijui. Oh, akawa amefika pale Trisha ambia, oh, naona hebu nipe shati langu, nipe mtoto mzuri. Nyingine hizi humu, leta. Unaona kama ni level zako hizi? Nguo zinarudi kwa designers. Mimi nilikuwa nataka nijionesheshe tu pale, ila siwezi kukupa nguo mwanamke kama wewe. Yaani nikulie mwana tuna hizi kucha. Yaani unaweka nice bro. Yaani unataka umhamishe mume wangu. Unataka mchukue mume wangu. Ndio unajileta unajilemba lemba humu. Oh, hapana hapana. Mimi nimefanya tu kwa ajili yangu vitu vya kawaida hivi. Oh, ndio maana nasemaga wafanyakazi wanaiba wanaume, si ndio hicho? Kwa hiyo ndio unajipendezesha pendezesha hapo, unajilemba lemba, mradi tu mvutie mume wangu akija, si ndio hivyo? Lakini mume wangu hawezi kukupenda takataka kama wewe. Ana mwanamke mzuri kama mimi, na shepu, bonge la kalio, yani nyashi kibao ya kukubali mwanamke kama wewe. Yaani mwanadada Trisha ni mtu ambaye analomba, yani ana wivu kwa kile kitu, hata kitu kidogo ana wivu. Kabla sasa hey, yani huyu mtu ananipa vizawadi anakuja ananinyang'anya. Hivi ndo nini? Kwa upande wa pili tunamuona hapa Trisha akiwa amekaa zake, akawa amemuita Loi, Loi. Vipi? Naambia oh yes madam, ambia okay sawa. Naomba hesabu hizi pesa, nataka ukanunulie kinywaji hapo nje. Kinywaji? Mkamili shikaje tu apokee hivyo hivyo kibishi. Unajua vinywaji viko lakini okay sawa. Kwa nadhani saizi naosha gari, unafanya nini? Yaani mimi nakutuma na wewe unaniambia unafanya kazi. Hiyo kazi yako achana, nataka ukanunulie kinywaji. Oh, lakini gari limechafuka kwa yani tunabishana mimi na akachukua maji. Tunabishana akamwagia mshikaji Loi maji. Loi akashangaa. Wewe una tatizo gani? Una shida gani? Nimekwambia wewe tena usiniongelee sauti ya juu. Wewe ni takataka, ni mpumbavu. Unataka kupoteza kazi yako? Sio nipoteze kazi. Wewe ni nani kwenye hii nyumba? Unakuja unaanza kufokea fokea watu toka mkuja amani hamna hapa nyumbani. Oh, mimi amani hamna. Akataka mzabe mshikaji akadaka mkono, wewe. Wewe. Hebu niachie, niachie. Yani wamekashika, oh Loi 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 please mwachie. Akaja Kamilia, mwachie. Wewe kazi una. Mshikaji ndo kabidi asepe zake. Anaona kabidi dada analetea makelele. Tena wewe nitakufanyia kitu kibaya sana, naona unijui. Wewe, hebu toka hapa. Toka. Kamilia mwenyewe kuja kuachanisha lakini analetewa pila kinoma. Yaani ananichanganya akili yangu, anachezea akili yangu. Nadhani anijui kama mimi ndo Trisha. Oh, akaja Maria, vipi Trisha? Kuna shida gani? Trisha, uko sawa kweli? Trisha amekula ngoma, niko sawa. Oh, hapana. Maria ambia hapana. Mimi sijakuzoea hivyo Trisha, wewe ni mchangamfu lakini mbona umekaa kimya? Huyo Loi. Loi sawa, Loi. Loi kafanya nini? Mimi niambie, watu wote wako chini yangu. Yaani wote mimi ndo naongoza. Wewe niambie Loi kafanya nini? Yaani kiukweli Maria, Loi ananitukania wazazi wangu, amenitukana babangu, mamangu, yani uko unasema? Ndio, yani pamoja na familia yangu yote Loi kweli ananitukana. Yani kisa tu kumtuma. Loi ndo amekutukana. Hey. Yani kisa kumtuma ndo akutukana. Ngoja kwanza nimfuatie. Loi nadhani kuanzia leo Loi ana kazi. Mimi ndo nimesema Loi kuanzia leo ana kazi. Hebu ngoja, sorry. Kabidi Maria amfuate Loi. Hey.
Yani hapo alipo anasema sasa mimi ndio Trisha. Yani hapo kimoyo Loi akiwa amekula chafu pozi, yani amemharibia siku. Loi akiwa amepoa zake. Loi, una akili kweli wewe? Wewe ni mwenda wazimu? Una kichaa? Unamtukana mtoto mdada watu amefanya nini? Mimi nimemtukana nani? Wewe umemtukana Trisha. Umemtukania Trisha wazazi wake. Wewe kazi umechoka. Kwa wasikutume wewe ni nani? Wewe unaruhusiwa kutumwa na mtu yoyote humu ndani. Sawa, sawa. Ila mimi nimwambia nioshe gari. Sio mwambie oshe gari. Hamna wewe cha kumpinga. Unampinga kama nani? Yule mimi ni wifi yangu. Alikwambia kitu chochote kubali. Kabidi Maria asepe zake. Yani hapo alipo mshikaji amewashiwa moto kinoma. Hivi mwanamke ana shida gani? Nimemtukana mimi. Yani Loi akawa amemind kinoma. Loi amekaa hapa, yani amekaa pepe utebu, ana hasira kinoma, yani haelewi. Yani anafanya kazi ila moyo wake umeshachoka kukaa kwenye hii nyumba. Yani akawa anakuja Kamili ambia, oh Loi, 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 Loi. Unashirika ambia, yani mpaka hapa mimi nimesoma sana. Yani mimi nimesoma hii kazi nafanya tu basi. Okay sawa. Njoo nimekuletea msosi. Yani shida nini kwanza Loi? Unamwazia yule? Mbona mwenzenu wananifanyia timbwili nyingi? Ambia hamna. Yani wewe ni mwanamke. Anasema mara nimemtukana tena mara hii. Mimi nimemtukana saa ngapi? Nimemtukana saa ngapi? Yani mimi nitakuwa tu kwanza kazi niache. Nishachoka. Mimi siwezi kunyanyasika kama hivi. Loi sikia. Yani watu kama watu ama hawa. Lakini wewe umefanya kazi miaka mingapi hapo? Huyu ni huyu yupo tu, atakuja, ataondoka. Kwa hiyo wewe fanya tu kazi kwa malengo, usiangalie bifu zake. Wewe kubwa tu unapokea mshahara wako, hamna. Sikia Loi, yani ufanye kazi kwa ajili ya huyo. Kwa sawa, kwa vile umesema wewe, ila kikweli yani ananichosha, ananiumiza moyo kinoma. Mbie bwana wewe achana naye. Huyo mtu ukishamjua asikutese bwana. Wewe unasemaje? Hebu kwanza kula msosi. Umepika nini kwanza? Umekupikia wewe chakula kitamu kinoma. Wewe akabidi kwa mshikaji akanusa. Kiko kwa muda huo Trisha anakuja, hey wewe unafanya nini hapa? Unafanya nini? Oh mama, nilikuwa namletea Loi msosi. Unamletea Loi msosi? Msosi wa nini? Msosi gani wa nini? Kwa kazi gani aliyofanya? Si wewe. Kazi gani aliyofanya? Mama, mimi nafanya kazi ngwa. Wewe, yani usio kwa sababu tena kumletea utakataka chakula. Ukimletea tu chakula, hauna kazi. Yani wewe kazi unafukuzwa. Naomba toka hapa, toka, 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 toka. Toka. Sitaki kukuona. Yani huyu haruhusiwi kula kuanzia leo. Hey, hey. Yani Trisha kikweli amechafuka nyongo. Wewe ndio kwa unanijibu ovyo ovyo. Unataka unipige, si ndio hivyo? Ulitaka unipige? Ulitaka nipige. Nipige sasa. Nipige. Usikuwa unajidai una nguvu. Nipige. Nipige upoteze kazi. Wewe unanitia malingo mimi. Unanitia dharau. Mimi ndo bosi wa hii nyumbani, mimi ndo bosi. Mume wangu hayupo, mimi ndo bosi. Kwa wewe ni takataka, kinyago, maskini, mbwa mkubwa wewe. Yaani wewe ni mfungua geti, unanivimbia mimi. Unajidai una nguvu. Tena uishie hapo, ndio mwanzo na mwisho. Mwanadada akawa amesepa zake baada ya kumwashia mshikaji moto. Mshikaji anamchafua yani roho yake, yani anatamani kama akavunje vunje, ila ndio hivyo sasa, ndio mke wa bosi ni bosi. Ko upande wa pili hapa tunakuta Kamili akiwa na Malia wamekaa wametulia, wanacheki movie pale, yani wanafurahi kinoma noma. In short, Malia amejikuta tu anapenda kuwa na Kamilia, maana Kamilia ana roho nzuri sana, ni tofauti na Trisha. Yani Trisha ni mtu wa visanga. In short, furaha yake ni ya kujifanyisha. Akafika hapo akajisogeza katikati akawafunua. Amefika ni bila ustaarabu wowote, akafika alijikisha akakaa pale akajifunika. Oh, Malia, yani hii movie mimi naipenda sana. Malia akabaki anashangaa. Oh, ikabidi pale Trisha aanze kucheka cheka pale, akamwangalia Kamilia jicho baya. Kamilia akasema, oh sawa bosi, mimi naomba nikalale, nimebanwa na usingizi. Malia, umemwona yule kwenye movie anachekesha yule, umemwona? Lakini Malia akawa anamwangalia tu Kamilia, lakini Trisha anamgeuza geuza pale kwa tu trick trick. Haya bwana. Kwa hiyo yani Trisha ni mtu ambaye ana roho mbaya sana. Kwa maana wala nini. Kwa Trisha ni mtu ambaye ameletwa kuja kuangaliwa tabia yake. Yani akae hapa ili mwanaume akimpenda amuoe. Maana yeye na mwanaume hawajawahi kuonana hata siku moja. Kwa upande wa pili hapo tunakutana na Kamilia akiwa na Loi. Loi anambia, oh vipi, asante kwa chakula. Sawa bwana, kwa chakula chako ni kitamu. Okay sawa. Tusubiri kwanza Kamilia. Kuna zawadi nimekuletea hii hapa. Oh, amemletea bracelet bwana. Naomba nikuvalishe. Unajua chakula chako nimekipenda sana. Inabidi nikupe hata zawadi. Bwana Loi, wewe umeikuta wapi hiyo? Unajua ni gharama afu na kazi yako haviendani kabisa, ni kazi yako na unajua nimejimeki bwana, nimekupa weza, leta mkono kwanza, leta mkono. Mimi nimekujimeki, nimekununulia zawadi. Lakini bwana nitakuwa ufanye kazi, ufanye vitu vya maana. Hamna bwana vya maana. Mimi nimeamua nikununulie zawadi. Okay, sawa, lakini nitakuwa ufanye vitu. Njoo nikuvalishe wewe, tulia, leta mkono bwana nikuvalishe. Mimi mwana mtu kumnunulia mtu kitu anayempenda kawaida tu. Mimi nimejikuta tu nimekununulia zawadi. Sema ni nzuri. Asante, umeipenda. Umeona? Kweli ni kazuri. Okay. Nashikilia siku nyingine bwana, nunua kitu ambacho ni cha bei rahisi. Hichi ni gharama sana. Kwa ajili wewe mwenyewe umeona umekaa kigarama. Si umeona ulivyo mrembo, mtoto mzuri ni wa gharama. Kwa wakawa wanacheka. Lakini bidada Kamilia usiku wa kulala anaangalia tu bracelet aliyomnunulia mshikaji. Yaani shoti naye kuna kakitu kanamsumbua kutoka kwa mshikaji. Kwa hiyo yani usingizi hapati kabisa.
Kabisa ni anaangalia tu ile bracelet, anafikiria na mshikaji alivyo handsome kabisa, ni na kazi ya ulinzi mshikaji aviendani, maana mshikaji ni handsome kweli. Kwa hebu kwanza nikamwangalia leo ni publicity yangu mimi. Yaani kuna kitu yani moyo automatic moyo unamuinua. Kwa akawa anamchungulia dirishani akaona haitoshi bwana. Yaani mchungulia dirishani mimi. Hebu kwanza nikamwangalia. Lakini mshikaji upande wa pili naye pia Loi ana mawazo, yani anamwaza bidada. Kwa naye anajizungusha zungusha tu. Na mshikaji anamwaza bidada. Yaani mshikaji anajizungusha zungusha tu hapo alipo, yani hajapata usingizi kabisa. Kwa hiyo Kamili akawa ameamka anamsogelea mshikaji. Mshikaji hajamuona yani anajua Kamilia vipi? Anambia mbona hujalala sasa? Yani siko poa kabisa, ni siku yangu ya leo. Kamilia akamuuliza iko sawa kwa ajili gani? Yani leo nimejikuta kabisa siko poa. Sawa bwana, kwa nitakuwa ujitahidi bwana, kama haujisikii vizuri kunywa hata dawa Basi bwana Loi, uwe na usiku mwema. Mimi nikuja tu kukuangalia, nadhani kikuona nasikia naambia, oh, wewe ndo sababu ya kuto mimi kuwa na flask yangu ya leo. Mshikaji akamwambia yani wewe ndo sababu ya mimi kutokuwa na furaha. Mwanadada akashangaa, yani Kamilia, nikwambie tu, yani moyo wangu yani moyo wangu umetokea kukupenda. Yani Kamilia hakuamini kama mshikaji anafunguka. Mshikaji alijibu akani kutoka siku ya kwanza na kuona ni mwanamke fulani ambaye uliweza kuteka hisia za moyo wangu. Kamilia akamwambia yani mshikaji alifunguka vocal. Kamilia akamwambia mwenyewe pia nakupenda. Mshikaji akashtuka. Yani mtoto hajataka mambo mengi, hajataka mambo ya kusema sijaanze kumchunguza mshikaji, maana wanashinda naye automatic anamjua mshikaji. Achana wadada wengine ni mnashinda naye kutwa nzima, lakini anakwambia bado akuchunguze. Kwa Kamilia hakutaka hizo, maana mshikaji ni handsome kikulu. Unaweza ukachelewa chelewa ukakuta mshikaji akaona kifaa kingine hata akiwa anafungua geti bwana, akampenda hata mtoto wa jirani. Kwa bidada hakutaka kupoteza. Ndio sikia, yani hata mimi kiukweli toka nilipokuona tu siku ya kwanza ni moyo wangu ulitokea mshikaji anataka kumgusa mtoto, akabidi tu amkumbatie mtoto. Yani mshikaji love la wasije wakatuona bwana vipi. Kwa mshikaji yani ana mawazo. Kwa siku nyingine mshikaji amemsindikiza Trisha. Trisha anaenda kwa danga lake. Trisha anaongea na simu hapo. Oh baby, uko chumba namba ngapi? Maana mimi nimeshafika hapa. Mshikaji anasikiliza. Anaongea na mwanaume tena. Usina mke wa bosi huyu. Bosi kweli hapa amejipiga. Ambia, nadhani hapo tukutane tu kwenye hicho chumba. Mimi dakika ngapi nakuja. Wewe, Nani mkwambia ufungue dirisha. Oh, samahani. Mshikaji akabidi afunge dirisha kwa maana bidada amemwakia, akabidi amfungulie mlango. Maana madam mwenyewe anapenda ubosi. Yani sio kwamba hapo alipo ameolewa, hajaolewa. Yani ile tu kwamba amekuwa ni mchumba wa bosi. Akamwambia, hiki unachoenda kukifanya. Kuta si umetoa siri, unaenda kumwambia mtu mwingine. Utakuwa kazi una. Ulichokiona kishie hapa hapa, sawa? Taka taka wewe. Hivyo hivyo, yani hivyo hivyo, gandisha miguu yako hapo, usitoke, usiende sehemu yoyote. Mimi naenda kumalizia mambo yangu narudi. Mshikaji anamwangalia. Kwa hiyo ndio mke wa bosi anataka kuoa. Bosi kweli anajipiga. Maana mdada hapo alipo hajachumbiwa wala hajafanya kitu chochote. Kabidi mshikaji amrudishe mpaka baada ya kumaliza uni wake akawa amemleta mpaka humu. Anarudi muda huo Maria anakuja, hey, vipi? Wifi. Oh, vipi? Bwana safari anambia, vipi? Kuna shida gani? Mbia, au shida hamna, nimetoka nimeshafanya safari zangu. Mbia, sawa. Lakini kaka alikuwa anakupigia simu, hujapokea simu. Kaka amekupigia sana simu lakini simu yake haukupokea. Kulikuwa na shida gani? Oh, simu nilikuwa nimeweka kwenye begi nadhani sikuiona kabisa. Yaani wifi sikuiona simu. Mbia, oh sawa. Hamna tatizo lolote. Lakini kaka anasema basi ukifika umtafute. Nadhani alikuwa na shida. Anambia, oh sawa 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 sawa. Ngoja kwanza nikampigie, ngoja kwanza nikampigie. Okay sawa. Kwa nadhani make sure umeongea naye mambo, kuna mambo anataka akwambie. Kwa nadhani kesho anaweza akaja. Siku yote hivi karibuni yuko karibuni kuja. Yaani bidada hapo alipo amjui hata huyo kakake na huyu bidada. Yaani amjui, anambia, oh kuna shida gani hapo? Hamna sawa, hamna, kuko sawa boss, kuko sawa. Loi alikuwa ameulizwa maana alikuwa ameshangaa shangaa amepolala. Yaani kuna kitu anataka kumwambia ila anashindwa. Sija kaingilia mahusiano, watu wajua wametoana wapi wala walikutana wapi. Siku nyingine tena hapo tunamuona Kamili anamletea mpenzi wake. Sasa ni mtu na mpenzi, yani mfanyakazi na gateman, mfanyakazi wa ndani na gateman wapo kwenye mahusiano. Bidada anamletea mshikaji chakula. Kwa bidada anasema naondoka, wewe tulia wewe. Mshikaji akamvuta tu na kumlamba, piga busu denda kali kabisa, denda la kiufundi. Mtoto anashangaa tu, wow, unataka tena acha bwana mama chanjo, usije wakakukuta, nenda bwana. Mtoto alikuwa anataka ongezewe, yani mtoto anataka tena, yani amepigwa kama kanusu hivi, kama amenyimwa utamu na mshikaji. Kwa mshikaji ikabidi aingie kwenye geto lake pale. Kwa siku nyingine tena hapa tunamuona bidada Trisha anatoka aje kumpokea bibi wake, yani mume wake ndo amerudi. Anga gari la nani hili? Oh, anatoka mfanyakazi anamwangalia, huyu ndo alikuwa anaongea, anashangaa, sio mimi, sio mimi. Anashangaa, anatoka Loi anatoka kwenye gari leo ameshaini kinoma noma. Wewe Trisha unatokeje hapo kwenye gari? Unatokeje hapo kwenye gari kibosi? Wewe ni nani? Yani huwezi amini kwamba Loi ndiyo Kaka yake na Maria. Bidada akasema, oh kaka, habari za siku nyingi bwana wewe. Umelala sana nje. Oh, huyu hatukumwambia kwamba huyu ndo kaka yangu. Yule ambaye ulikuwa unaongea naye wewe kwenye simu ni mtoto wa bi mkubwa. Yaani mtoto wa bi mkubwa, kwa hiyo ni kaka mwingine. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuangalie tabia yako kiukweli, maana kaka aliogopa kukua, maana alikuwa analazimisha sana na wazazi kwamba anaambiwa wewe una tabia nzuri lakini tabia yako sio nzuri. Akamuulizia Kamilia kwa Kamilia yuko ndani. Bosi, simu yako hapa sawa. Okay, sawa. Huyu nadhani si umwangalie. Ikabidi wengine bidada akazimia kwanza. Ni pressure kwanza. Ni mambo yote aliokuwa anafanya mshikaji Loi anayajua, maana Loi ndio mume wake ambaye alikuwa anatakiwa amuoe, na alikuwa anamuonesha anamdharau Loi, alikuwa anaonyesha tabia mbaya kwa Loi hadi sio, maana Loi ameshamsindikiza kwa mabwana zake kibao. Alibidi tu azimie kwanza, maana ndoa ameikosa. Alikuwa anajua anaongea mtu ambaye wa mambele, mume wake sijui yuko wapi. Upande wa pili huko kwa Kamilia akiwa anapika pika leo, yani yupo kuandaa madikodiko samaki fulani hizo kwetu anaita mvolo hizo, kwa akiwa anapika pika, mshikaji leo akamvizia Kamilia. Kamilia akashtuka. We Loi, hujui kama taarifa leo bosi anakuja, haujakaa kazini? Mbona leo umependeza sana wewe? Leo umependeza. Yani wewe mwenyewe pia umependeza pia. Hapana bwana. Yani wewe hizo nguo umezikuta wapi bwana? Mimi ndo bosi. Wewe ndo umekuja leo? Mimi ndo bosi wewe. Usilete masiala utakosa. Mimi ndo bosi. Mwanadada Kamilia akawa elewi, yani wewe bosi kivipi? Akimwangalia kweli yani amekaa kibosi, yani juu chini kweli mshikaji amekaa. Muda huo akawa anakuja Maria. Mwambie kama ulivyoambiwa ndo hivyo hivyo. Mdada akabaki anachangaa. Oh, sasa imekuwaje kwaje? Ambia nadhani ni story ndefu ila nadhani nitakwambia. Akamshika mkono mtoto mzuri, ambia ila usiwe na mawazo, ila mimi kiukweli nakupenda. Mdada ambia niachie, msiniletee usiku. Msiniletee usiku kabisa. Ambia da kaka, muache. Nadhani hapo hayupo sawa kabisa, umemconfuse kabisa. Kwa nadhani tutaongea naye hata baadaye. Yani saizi hapo hayuko poa kabisa. Kwa nadhani tumwache afu tutaongea naye. Ambia sawa bwana. Kwa mshikaji akatoka, Kamilia akaingia hadi chumbani kwake. Analia, amini, yani maana mshikaji, yani Kamilia alikuwa anamwambia mshikaji hawezi kupendwa na tajiri, maana matajiri wao wana tabia mbaya sana ya kunyanyasa wafanyakazi wao. Anashangaa leo sasa yeye aliompenda ndo tajiri. Yani alijifanyisha kuwa mfanyakazi. Kaka bwana tutaongea naye. Vipi mimi nitakuwa nikaongea naye saizi nimpange nimweleweshe mtoto. Kaka saizi siwezi kuongea naye chochote, mtu mwenyewe ana hasira. Amini kwanza hicho ulichomfanyia. Maana anashangaa leo mfanyakazi mara ghafla boss, kwa atakuamini vipi? Fanya hivyo basi, fanya hivyo mimi niongee muda huo huo. Trisha anakuja, Trisha amefika. Naomba unisamehe Loi mpenzi wangu. Ngoja nikupe nauli urudi Sigimbi. Sitaki neno lolote tunashika nauli, naomba uende kwenu. Rudi tu kijijini. Mimi sina taarifa yoyote, sina habari yoyote na wewe. Rudi tu kwenu. Mimi siwezi kukuoa, tabia yako ni mbaya kikweli, haujanivutia wale. Ikabidi wasepe zao pale, akabaki kidogo na mtu. Yaani Mali ambia wewe ni shetani, huwezi kuolewa na kaka yangu. Wewe ni mwanamke uko unajionyesha kwangu kama ni mwema, lakini kwa watu wengine hauna roho safi. Yaani wewe automatic roho yako ni mbaya. Wewe ni sawa na jini, shetani. Hatuwezi kukaa na mtu mwenye roho kama yako humu ndani. Mwanamke gani unafanyiwa kila kitu lakini bado unaenda kwa wanaume wengine huko nje? Pesa za kakangu unawapa wanawake wengine. Yani vipi? Huwezi kuuza nyumba yetu, huwezi kumuuza kakangu. Utashinda hapana, nimejifunza. Funzo gani ulojifunza bwana? Nikuletee mabegi yako, jiandae kwenda kwenu. Mwanadada ni amini kama kweli anaikosa ndoa kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo. Yani tamaa ndogo ndogo ndo zinazomponza. Bidada kweli Maria anamletea mabegi. Ndo mabegi yako. Hamna kingine chochote ulicho nacho. Naomba utoke nje. Hata ulie vipi? Yani hata ukilia haitakusaidia. Naomba tu uende kwenu. Si hapa petu hatukutaki. Yani mdada alilia mpaka kamasi zinamtoka unaambiwa. Yani ambia hata ulie vipi mimi sitaki kukuona kabisa hapa. Naomba uondoke. Hamna mtu anayetaka kukuona. Kwa hiyo ikabidi Trisha na ulembo wake, mazao yake inabidi aondoke. Kwa hiyo tunajifunza jamani, usimdharau mtu yoyote unayemuona, waheshimu wote. Usimheshimu mtu kwa sababu yeye ni fulani, labda ana nafasi fulani kwenye maisha yako. Mtu yoyote ana umuhimu. Kwa hiyo amefukuzwa. Upande wa pili hapa tunamuona Kamilia anataka kuondoka. Mimi nataka niondoke. Please Kamilia, dada anaangalia tu kakake ana vina. Hapana Kamilia, naomba mimi kiukweli nakupenda. Yani yote hii nifanya kwa sababu maana najua maana kama vile ningemuoa Trisha alikuwa na tabia. Mimi nilikuwa nataka nipate mwanamke ambaye atanifaa kwenye maisha yangu, mwanamke ambaye ana roho safi, ana upendo wa kweli kutoka moyo. Lakini nimekuona hapana, mimi siwezi kuolewa na wewe. Anaangalia sio tena ndio mimi siwezi. Huku Maria ambia bwana acha hizo bwana, simkazie kaka. Mshikaji hana madini, hana maelezo mshikaji. Yaani mshikaji maelezo yake anashindwa bwana. Yaani huku Maria anaomba bwana, mkubalie kaka, usifanye hivyo bwana. Kaka anakupenda. Kwa mshikaji analegezewa na dogo mtu. Kwa ikabidi mwanadada Kamilia akubali tu, ana jinsi, maana mshikaji anatambua kama anampenda. Yaani mtoto alikuwa tu anamzingua mwamba. Yaani kiukweli naye anampenda mwamba. Yaani in short wao watu wanapendana. Anataka mchapile Maria Amnioni mtoto hapa? Kwa ikawa wanagunaguna. Sasa kati ya mimi na nyie nani atoke hapa? Nani ampishe mwenzie? Nyie mimi, inabidi mimi niwapishe bwana. Kwa madada kama mshikaji akamvuta mtoto akamchukua denda kali kabisa. Kwa nadhani ndio utakuwa mwisho wa kidongo chetu. Kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Liu Life Storyteller ni langu. Asante sana na chao.